Kwa jina naitwa Steven Lusinde. Kwa dhamana niliyopewa na wenye shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA, hawa waliokuwepo hapa Dodoma na hapa Dar es Salaam, na huyu ndiyo katibu wangu wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kuanzia sasa sitokubali wala sitosikiliza jambo lolote nje ya wanachama wa SHIUMA na wenye SHIUMA yao. Kwa kuanzia sasa SHIUMA ni moja tu, na mikutano ya SHIUMA itaratibiwa na katibu na mwenyekiti. Tutaitana kama wanashiuma, sisi ndio wanashiuma, sisi ndio wenye shirikisho letu. Kwa hiyo nitoe rai tu kuanzia sasa hivi, shirikisho ni moja, wamachinga ni wamoja, hatutokubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Hili shirikisho ni la kwetu sisi wamachinga, sio la mtu mwingine yoyote. Serikali ni walezi wetu. Kwa hiyo maamuzi ya shirikisho ni la kwetu sisi wenyewe kama wafanyabiashara wadogo Tanzania. Na haya tunayafanya kwa sababu ya maslahi mapana ya wamachinga ambao tumechelewa zaidi ya miaka 6 iliyopita. Tokea 2016, 18 mpaka leo kihesabu ni miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo hatutokubali tena kuyumbishwa na mtu yoyote. Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Katibu wangu yuko tayari kuhakikisha anaratibu vikao vyote vya shirikisho kihalali vya kisheria, ili sasa kuona mwanga wa wamachinga na kufufua matumaini ya wamachinga ambao kwa muda mrefu yalipotea. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafufua matumaini ya wamachinga kuanzia ngazi ya chini mpaka juu, na tuelewe kwamba shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania linaishia wapi mipaka yake. Lakini tutaendelea kuwasimamia wamachinga wote na kuwaletea maslahi mmoja mmoja na kwenye vyama vyao. Na nitoe rai, shirikisho la Umoja wa Machinga halijafunga mipaka kupitia mimi mwenyekiti kwa sasa. Hata kama una chama chako kilichosajiliwa kinaitwa Juma, lete njoo ujiunge na shirikisho letu, kwa sababu shirikisho ni la wamachinga wote Tanzania nzima.
Sawa, pengine labda kuna changamoto unaposema kuyumbishwa, kutoyumbishwa tena nini hasa?
Changamoto zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo sisi viongozi tulikuwa tukitoka hapa tunaweza tukaenda mahali tukamfukuza au tukaweka huu, sio utaratibu. Lakini pia tumekuwa tukiyumbishwa na wadau mbalimbali, huyu anakuita huku, huyu anakuita huku. Sasa wamachinga wote turudi kwenye mstari mmoja, tuhakikishe tudai madai yetu ya msingi ambayo yapo mengi sana, ambayo tunatakiwa tuililie serikali tusaidie. Hii habari ya kuyumbishwa na Juma sijui na Asumani yamepitwa na wakati. Turudi kwenye mstari wa machinga wote, tudai haki zetu za msingi. Nimesema awali kwamba mama ametoa R4. Maana yake nini? Maliziano na vitu vingine vyovyote. Na tumekuwa tukishuhudia kwenye mikoa yetu, wakuu wa mikoa wakituita, tunakaa tunazungumza kwa ajili ya maslahi ya machinga Tanzania. Kwa hiyo tuache kuyumbishwa kwa watu ambao wanataka kunufaika kupitia sisi. Sisi ni wamoja na tunaiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Sawa, mwenyekiti amezungumzia kwamba wakati huu ni wakati ambao watu wakubali kuyumbishwa. Una kipi cha kuzungumza?
Ni kweli. Kwanza kwa majina naitwa Jerry Mwatebela, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Mbeya. Nimemnukuu sana mwenyekiti wangu na ndicho ambacho sisi tulikuwa tunakitaka, tulikuwa na kiu nacho muda mrefu, kwamba shirikisho halikuwa la mtu mmoja, kwamba liumbishwe na baadhi ya watu ambao hawana lolote kwenye shirikisho, lakini tunataka shirikisho ambalo lina viongozi wenye maono, wenye utashi, ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Hali kadhalika nishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza imetuheshimisha na ndio maana leo tunafanya mkutano ambao ni wa siku ya 4, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa adimu sana. Kwa hiyo tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuko pamoja naye na tutapiga kazi kwa sababu tumezaliwa upya chini ya kiongozi wetu Steven Lusinde ambaye ndio mwenyekiti wetu wa muda. Uchaguzi utakapofika, naomba wote wa machinga wajitokeze, wale ambao kikatiba itawaruhusu waje wagombee au wapige kura. Kwa hiyo nipende kuwashukuru viongozi wote wa shirikisho la Umoja wa Machinga katika taifa letu. Tunaomba ushirikiano viongozi wa serikali, hata wale ambao waliona kama ni utani kwamba shirikisho linalegalega, tunasema shirikisho letu halilegelegi na tunaenda kusonga mbele na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mabadiliko ya katiba yanakwenda kuimarisha kwa kiasi gani shirikisho?
Yanaenda kuimarisha kwa 100%. Kwa 100% kwa sababu katiba iliyopita ilikuwa na mapungufu, japo mazuri yalikuwemo, lakini mapungufu pia yalikuwemo. Yalimpa mamlaka sana mwenyekiti kuamua anachotaka, jambo ambalo kwa sasa halipo, kwa sababu hiki chombo ni cha watu na watu ndio si wenyewe. Sasa tunapokuwa tumesimama kwenye utaratibu, naamini hamna wa kuliumbisha shirikisho, kwa sababu tutakuwa na utaratibu ulionyoka.
na kila mmoja inampa mamlaka ya kugombea na kupiga kura.
Tumalizie, rai yako ni ipi kwa wamachinga wako wengi sana Tanzania? Rai yako ni ipi kuelekea kikao ambao mmefanya hivi karibuni?
Kikao changu, rai yangu kwa wamachinga ni kwamba kwanza ni mshikamano, lakini pia tujenge umoja na usawa kwa watu wetu tunaowaongoza, ili tuwe na utaratibu wa kuhoji pale ambapo hapajaenda vizuri, tuhoji. Tusiwe na mamlaka ya kiutawala, tuwe na mamlaka ya kiuongozi. Isiwe kama tulikotoka ambako kofia yetu ambayo sasa imepumzika ilikuwa inatuendea vibaya, yaani ilikuwa inafanya vitu ambavyo kiutaratibu havikuwepo. Huwezi kutoka we taifa unaenda kusimamia soko kwenye shughuli za kimachinga, wakati mkoa wapo, wilaya wapo, kata wapo, mtu anatoka taifa tu, yani bila utaratibu anaenda kule. Hata ukimuuliza utaratibu, tupe ripoti, anakuambia ripoti sina. Sasa hayo yote sisi tumeyaona na ndio maana tunaweka pembeni. Kwa kiongozi kwanza atajadiliana na viongozi wa mikoa, wa mikoa atajadiliana na wa wilaya, hatimaye mpaka soko. Kwa ni utaratibu tu ambao upo na unakwenda na tutauzingatia kusimamia.
La mwisho kabisa kidogo tu, mtazamo wako au unamtazama vipi sasa mwenyekiti wa muda ambaye yupo kwa hivi sasa?
Ndio. Mimi namtazama kwa 100% kwamba anaweza, kwa sababu ndani ya siku kadhaa ambazo tumekaa naye kuna mwanga mkubwa ambao tumeuona. Kwanza ndo kama unavyoona kwamba uwazi unakuwa peupe, kila mmoja aone nini kinafanyika. Lakini yule aliyetangulia alikuwa anafanya kwa kificho ficho, jambo ambalo lilikuwa linatupa maswali mengi sana mpaka kwa wale tunaoongoza. Lakini mimi nasema kwa mwenyekiti wa muda ambaye tuko naye tayari ameshaanza kuonyesha mwanga, kututoa pale ambapo tulipokuwa, na ameshatuvusha tayari kwenye hatua moja nyingine kwa kutekeleza kile ambacho tunakwenda nacho, na ndio maana tumeanza na maboresho ya katiba.
Shukrani.
Asante sana.